Niwezesha Bwana, nina kuamania mwenye kuniwezesha, e Baba, usinipite, nipe neema yako. E Baba, usinipite, nipe neema yako. E Baba, E Baba, usinipite, nipe neema yako. E Baba, usinipite, nipe neema yako. Peke yangu siwezi. E Baba, Baba, usinipite, nipe neema yako.
Baba Mungu wa utukufu uliyejaa neema na rehema, wewe uliye Mungu wa kweli na wa pekee, uliyekuja ukavaa mwili na ukakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wako. Ulikuwa neno ukawa mwili, ndio maana ulituumba sisi kwa neno, tufanane na mfano wako na sura yako. Ni kwa sababu wewe ni neno, na neno hilo linagonga katika mioyo na kila nafsi, na walio na majeraha katika mioyo wanaponywa kwa sababu ya kulituma neno lako asubuhi ya leo. Maana unayajua mawazo unayowawazia watoto wako wa kike na wa kiume. Kuna ambao wanahitaji watoto, kuna ambao wanahitaji kazi, kuna ambao wanahitaji kupendwa, kuna watu ambao wanahitaji faraja, kuna watu wanahitaji kuponywa. Baba, litume neno lako asubuhi ya leo likagange majeraha ya wale walioumizwa mioyo yao, walioachwa, waliokataliwa, waliosahauliwa wakakumbukwe. Kwa kuwa wewe Mungu unalituma neno kama mvua inyeshavyo juu ya nchi ikasababisha ardhi kuotesha nyasi na mimea kuota, vivyo hivyo neno lako likashuke juu ya watu wako. Wasiokuwa na kitu wawe na kitu, waliokuja mikono mitupu Bwana waondoke wakiwa wamejazwa, waliopungukiwa wakaongezewe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Hebu msalimie jirani yako, mwambie hai. Naona wengine wako bize wanashika makaratasi, makalamu. Msalimie tena, umwangalie kwa uso. Mwambie Bwana leo amelituma neno lake likuponye. Muulize we mgonjwa? Kama ni mgonjwa mwambie Mungu ametuma neno leo. Mwambie hapo hapo. Mwambie tu neno limekuja hilo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mko sawa? Neno limekuja hilo. Sema hilo neno limekuja. Amina. Basi lipokee likuponye. Amen. Somo langu linasema huwezi kuziona nguvu za Mungu wala uweza wake kama hujui neno. Mwambie jirani yako, huwezi kuziona nguvu za Mungu wala uwezo wake kama hujui neno lake. Maana neno la Mungu ndio ahadi zake zinazoishi, na watu wakiziishi hizo ahadi Basi hilo neno linatenda jambo. Sema neno la leo linakwenda kutenda jambo. Mwambie jirani yako neno la leo linaenda kutenda jambo. Linaumba vitu. Mwambie linaenda kukuumbia vitu. Kuna wengine wanawaza waza kusoma, wengine kuolewa, wengine kufanya biashara, wengine kulima. Basi neno la Mungu litakusababisha utimize hayo. Haleluya. Tumekuwa na changamoto kidogo ya redio, tulinunua transmitter. Umeme unaokata unakata unakata, fikiri umeutunguzia kitu hapo. Kwa hiyo mkisikia redio haiko hewani msianze kulalamika. Sio mimi ninayekata umeme. Na rais amebadilisha mpaka na waziri ili umeme urudi. Amen. Sasa sio kubadilisha tu, wabadilike fikra. Shida sio kubadilisha mawaziri, kubadilisha nini? Matatizo yako kwenye vichwa. Mimi hata wakinipa wizara mbili naweza nikaongoza. Hata tatu nikaongoza, tuna vitu vikaenda. Sema tu basi kwa sababu haijashuka hiyo. Hata serikali naweza nikaongoza. Haleluya. Mimi nashangaa vitu vidogo sana, vitu vidogo sana. Lakini Mungu atatusaidia tukiomba na tukilijua neno tukalihubiri kwa watu na tukiwaombea, basi neno litafanya kazi. Amen. Basi ni muhimu sana kujua au ni muhimu sana kufahamu kama unataka mafanikio yoyote hapa duniani katika maisha yako, jambo la kwanza ni lazima ulifahamu neno, ulijue neno. Huwezi kustawi, huwezi kufanikiwa katika maisha yako, ni lazima uliangalie neno la Mungu linasema nini. Neno la Mungu ndio linatengeneza vitu vyote hivi unavyoviona. Neno la Mungu ndio liliwafanya ninyi muweze kuja hapa. Kama sio neno la Mungu msingekuwepo. Kama ningekuwa nahubiri mayenu mungekuja? Mungekuja. Lakini si nilihubiri neno. Neno likawazaa. Sema tumezaliwa kwa neno. Haleluya. Basi kwa kuwa umezaliwa kwa neno, basi hilo neno likakuumbie vitu. Kuna wengine wana viungo ambavyo vinasumbua tumboni. Wengine wana madonda ya tumbo. Lakini tukisema neno, vidonda vya tumbo vinafanyaje? Vinaisha. Mimi nilikuwa na tatizo la mifupa, lakini niliamini juu ya uponyaji. Nikasoma kitabu cha Mithali. Anasema Mithali sura 3, baadaye nikusomea hapa uone jinsi ambavyo neno la Mungu linaweza likakuponya kirahisi tu. Yaani hatuhitaji nguvu nyingi ili tumuombe mgonjwa apone. Sikiliza. Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito ya. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya. Rudia. Sema itakuwa afya mwilini pangu na mafuta mifupani mwangu. Ukienda pale mstari wa wangapi hapo, anasema mheshimu Bwana kwa mali zako zote. Anasema itakuwa afya mwilini pako. Kumbe neno la Mungu ndilo linalotumwa kwa ajili ya hitaji lako. Na leo neno la Mungu linatumwa kwa ajili ya hitaji lako lolote. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako na kustawi, ni lazima uliangalie neno la Mungu linasema nini. Mimi nilipolijua neno la Mungu huwa sihangaikagi na vitu au sihangaikagi na watu. Mimi ninaamini neno la Mungu kwa sababu limetumwa leo, litanipa haja ya moyo wangu. Tunakuwa na gharama kubwa sana ya kuendesha huduma. Kwa mfano kanisa hili unaloliona hapa ni gharama kubwa sana kuliendesha. Uendeshe redio, ulipe mishahara, ulipe kodi za nyumba, ulipe kodi za minara.
Lakini nilijifunza kutulia. Nikasikia neno linasema, wewe ukujiita wala hukujichagua, ni mimi niliyekuita nikakuweka uende ukazae. Sasa najiuliza, nazaa nini? Matunda yapi? Alafu sina mtaji. Niliposikiliza neno nikajifunza kutulia, hata kama nina mambo mangapi, hata kama nina madeni kiasi gani, mimi huwa yanisumbui. Hata kama nyumbani hakuna pesa, huwa sihangaiki, siwazi. Ninachojua Mungu amesema tutakula na kushiba, bali wao wataona njaa. Tutakunywa, wao wataona kiu. Tutafurahi, wao watahuzunika. Watatembea wameinama, sisi tutatembea tumeinuka. Haleluya. Maneno ya Mungu yanatupa faraja. Maneno ya Mungu yanatufanya tuweze kufarijika katika yale tunayoyapitia. Hata kama kuna magumu ya jinsi gani, ukiliangalia neno la Mungu linasemaje juu ya mahitaji yako, huwezi kwenda kununua chumvi ya upako, huwezi. Na wala huwezi kunywa maji ya upako, huwezi. Unaliangalia neno. Mungu anasema, tazama naliangalia neno langu ili lipate kutimizwa na kuyatimiza mapenzi yangu ili nipate kuwaponya. Leo neno la Mungu litatimiza mapenzi ya baba yako aishie milele ili akuponye juu ya hitaji lako au tatizo lako. Wana wa Mungu, tumekuwa tukihangaika sana, na ndio maana roho za kuzimu zinaweza zikakamata nafasi ya mioyo ya watu kwa sababu hawaliangalii neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yao. Kwa mfano sisi tuna wazazi, ndio? Tuna nini? Tuna wazazi. Mzazi akikunenea jambo lolote la baraka lazima liwe. Ni kweli sio kweli? Kwani sikanena neno? Mimi nikinena neno juu yako la baraka linakuwa. Hata kama sijaomba, lakini nimetamka nini? Ujue neno lina nguvu za kubadilisha mazingira yako. Neno lina nguvu za kubadilisha maisha yako. Neno lina nguvu za kubadilisha hata mwelekeo na mtazamo wako. Neno la Mungu. Kama mnakumbuka, tulikuja hapa, palikuwa ni shimo, si ni kweli? Palikuwa ni nini? Mimi napenda niwakumbushe tulikotoka ili msije mkasahau, maana mtu anayesahau alikotoka hawezi kujua anakokwe. Na hii ni imani ambayo tumejifunza kupitia kazi hii. Amen. Tulipokuja hapa hatukuwa na kitu chochote mikononi, lakini tulikuwa na maneno ya kusema kwamba itakuwa, patajengwa. Si maneno hayo? Yale mawazo tuliyokuwa nayo tukayatamka ndiyo yaliyosababisha hata fedha zipatikane. Aya. Kama una fedha leo lakini una jambo lako ambalo unataka ulifanye, ni lazima uliseme. Na ukilisema linakuwa, na Mungu ataleta pesa. Aya. Kusema ndio nguvu za kusababisha pesa zipatikane. Kama usemi, maana yake huwezi kuzipata. Hata kama unataka chakula, sawa sawa. Njaa ikiuma unamwambia mama, naumwa nini? Mama anakorofisha. Kama hujamwambia anajua umeshiba. Watoto kanuni yao ya kusema ni kulia. Ukiona mtoto analia na garagara, unajua huyu anataka nyo. Ndio kasema, lakini mama utasikia nitoe nini? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatakiwa litamkwe. Neno la Mungu linatakiwa likiriwe, yani ulikiri kila siku juu ya haja ya moyo wako, juu ya hitaji lako, juu ya mambo yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako. Neno la Mungu litaumba vitu ambavyo huna. Ndio maana huwa nawaambia hivi, uende nyumbani kwako utabiri juu ya kabati yako ya nguo, utabiri juu ya sanduku lako la nguo, utabiri juu ya vyombo vyako vya ndani, useme na vyombo vya ndani, hata kama hakuna mafuta, hata kama hakuna chumvi, hata kama hakuna unga, hakuna mchele, sema na ndoo ile inayoweka mchele. Unasema mimi hii ndoo haitabaki tupu, ulinipa ghala la kuweka kuhifadhi, lazima nihifadhi mchele, lazima nihifadhi unga, lazima nihifadhi chakula. Hiyo ndio inazaa imani. Neno linazaa nini? Maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la.
Ehe, neno la Kristo linazaa nini? Imani ndio inakupelekea kutamka maneno ya Mungu ambayo yako kinywani mwako. Haleluya. Nilikuwa nasoma habari za Nabii Yeremia, kitabu cha 23. Nabii Yeremia anawaambia Wayahudi. Hawa Wayahudi Mungu alitembea nao miaka mingi, miaka 430 wakiwa utumwani, miaka 40 jangwani, na hatimaye alipowaingiza kwenye nchi ya ahadi, ndipo hao manabii wakazaliwa, wakina Elia, wakina Musa, wakina nani, na Yeremia sasa akaja kwenye zamu yake. Kuanzia mstari wa 15 neno la Mungu linasema, Basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari ya manabii, tazama nitawalisha pakanga. Hawa manabii wanaolishwa pakanga ni watu gani? Ni wale wasiolitamka neno. Pengine na wewe ni nabii, lakini Mungu anaweza akakulisha pakanga. Pakanga ni uchungu, ni matokeo ya madhira unayokutana nayo kwenye maisha yako, kwa sababu wewe ulitamki neno juu yako. Watamki watu neno la Mungu. Hamjaelewa bado? Pakanga ni uchungu, ni mateso ambayo yatatokana na wewe kutokiri neno lake, kutoliamini neno lake linasema nini juu yako na juu ya watu. Leo tukiinenea Tanzania lazima hali itatulia. Haleluya. Simuona swala la bandari karibu linaisha. Juzi wametangaza tenda kukodisha magati. Kuna mkataba tena upo? Sio kwa sababu watu wamepiga kelele. Kuna walioomba. Maana walisema jambo hili halijakaa vizuri. Sasa kama halijakaa vizuri, basi wajipeleleze, wajichunguze wenyewe. Tumesema neno, Mungu anaanza kubadilisha. Kuna vitu vingi vitaenda kubadilika. Haleluya. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari za manabii, tazama nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote. Umesikia manabii walikaa na baraza lao, baraza la mitume, wakasema oh, teki na wao wakatoa waraka. Wapentekoste wakasema hivi, sisi hatupendi kubwatuka, ni lazima tusikilize Mungu anasema nini juu ya hili, ndio tunaweza tukasema. Usiseme kabla hujasikia kile ambacho Mungu amesema juu ya kile au juu ya tatizo lako. Wote wamejipendekeza, wanataka kupiga hela, waendelee kuwanyonya watu, serikali iwakumbatie kwa sababu wametoa tamko la ni nafuu useme kuliko kujipendekeza kwa kiongozi wakati unampotosha. Na hapa tunaona Mungu anawaonya manabii waliokuwa Israeli katika wakati ule wa Yeremia. Wao wanapenda sana kuwadanganya watu na kuwatumainisha vitu vya uongo ili waseme kuna amani, jambo hili halitakuwa. Hakuna nabii anayetabiri mazuri, eh? Anatabiri uongo. Maana yake mtu kumdanganya akakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, maana yake huyo sio mtu mzuri. Ni lazima akwambie ukweli hata kama unauma. Huyo ndio nabii wa kweli. Huyu Yeremia walitafuta kumuua kwa sababu aliwakemea, aliwaonya. Na Mungu alisema kwa neno la Bwana, akasema uwaonye hawa wanaodanganya watu. Ndio maana Mungu anaanza kusema atawalisha pakanga na atawapa maji ya uchungu kwa sababu wametabiri uongo. Kutabiri uongo ni kudanganya serikali kwamba Mungu amesema, na viongozi wa serikali wanawaamini watu wa Mungu sana. Wakisema wanajua ni Mungu kasema, kwa sababu wao hawana neno la Mungu vinywani mwao na wala hawana imani ya Kristo.
Imani ya Kristo ndio inayoleta uhakika wa kustawi kwa nchi au kufanikiwa kwa taifa lolote, ni pale watu wanaposema neno la Mungu kwa ukweli. Haleluya, kwa ukweli. Sikiliza. Bwana wa majeshi yasema hivi: msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, wafundisha ubatili, unena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Muona hiyo statement ambayo nabii Yeremia anasema. Utasikia manabii wengi wanasema Bwana asema, Bwana amenionyesha. Hajamuonyesha, hajasema. Anatafuta faida kupiga watu. Na watu wengi kwa sababu hawana neno, ni rahisi kusema Bwana, preach, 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 go deeper, deeper, deeper. Deeper wapi? Deeper life. Mungu atusaidie leo neno la Mungu likuumbie vitu vyako. Neno la sio utabiri, sio unabii wa uongo. Maneno yote ya uongo. Nilikuwa nawaambia hivi, juzi nilipiga fimbo mtu mmoja hapa. Watu walifikiri kwamba Mohamed alikuwa anatania. Nikwambie. Yaani nilisema mwisho, mwisho umefika. Alienda Bukoba, Kalahora, hivyo hivyo. Tulisema nchi kukatae, ardhi kukatae, watu wakukatae. Kwa neno la Bwana hatujasema kwa sababu tulikuwa tunachukia. Tulisema. Unajua unafika mwisho utadanganya watu kila siku, lakini kuna siku watashtuka. Kuna siku kila watu watashtuka. Ninyi mnaotizama TV hizo, kama mungekuwa mnajua neno la Mungu msingezitazama. Fake people wana fake kila kitu. Na kwa sababu watu hawana neno la Mungu ndio maana wanaamini ujinga. Acha kuamini ujinga, amini neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Mimi nimezaliwa kipindi kabla ya uhuru mimi. Kwa hiyo naijua Tanganyika vizuri na wajua na Tanzania vizuri. Kwa hiyo naposema sema juu ya neno la Mungu, sema juu ya neno la Mungu. Useme juu ya neno. Hiyo ni taarifa njema au habari njema kwamba imekuwa na itaendelea kuwa. Watu hawataendelea kuibiwa, kunyonywa, kufilisiwa. Kwa sababu neno la Mungu watu wakilijua hakuna mtu atakaye kutapeli. Mi toka nilipotapeliwa wakati ule ninanunua simu nikauziwa ubao, sijawahi kuibiwa tena. Sijawahi. Sasa sikuwa na haraka tena ya kununua simu ya njiani au barabarani. Kwa sababu nilijua kwamba simu ziko duka, haziuzwi barabarani, wala dhahabu haiuzwi barabarani. Uliwahi kuona dhahabu inauzwa barabarani? Ukikutana mtu anauza dhahabu barabarani, ujue huyu ni tapeli. Haleluya. Neno la Mungu linafundishwa kwenye nyumba za ibada, linafundishwa kwenye redio, na neno la Mungu linasikika kwenye masikio ya watu, wanaamini kabisa hilo neno ni la kweli. Watu wanataka waone vitu, hawataki kuona Mungu anasema nini kwenye maisha yao. Nataka usikie sauti ya Mungu kupitia neno lake linalosema juu ya tatizo lako. Mungu atakupa sawa sawa na haja ya moyo wako. Haleluya. Kwa tunaona Mungu anaonya kwamba atawalisha pakanga na atawapa maji ya nini? Ya uchungu. Nimesema hata wewe unaweza ukawa nabii. Maana nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Unajitabiria nini? Unajinenea nini? Kile kikiwa kinyume na neno la Mungu lazima unywe pakanga. Ni juu ya dunia. Sorry. Ngoja nirudie. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, kuwafundisha ubatili, unena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Daima waambia wao wanaonidharau Bwana asema. Umesikia? Wanasema kwa vinywa vyao wakisema Bwana afanyaje? Anasema wanaonidharau. Tunaweza tukamdharau Mungu kwa kutokusikia sauti yake au neno lake linalosema juu ya matatizo yetu. Mungu amesema juu ya tatizo lako, unasema huyu naye ametuchosha, ngoja twende kwenye maji bwana. Mnakunywa, mnaanza kuharisha, baadaye mnarudi hapa, oh, tuombee, tuna matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa na amani. Au wanawaambia mtakuwa na nini? Na amani. Mtakuwa na amani. Nao waambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake. Ukaidi wa moyo wake, kutokutii neno la Mungu linasemaje? Anaenda kwa moyo wa ukaidi. Hamtapatwa na hata akalifahamu neno lake na kulisikia. Kukaa barazani pa Bwana, kulisikia neno lake kama hivi ulivyokaa unanisikiliza. Hili ndio baraza la nani? Ehe. Lazima tuwasikizishe maneno ya Bwana, sio mawazo yetu, na wala tusiwe na nia mbaya. Kuna kitu kinaitwa motive. Motive ni msukumo ulioko ndani ya mtu anapokufundisha nini anachokilenga. Maanake mtu anaweza akasimama hapa akahubiri utoaji kwa sababu ana shida ya pesa. Ehe, nyumba yake haijaisha, kwa hiyo lazima awapige, awafundishe utoaji sana, na alete na mtu mwingine wakuja kufundisha utoaji, na hiyo atawaambia njoo mpanguse viatu mtapata na pesa. Na watu wasivyokuwa na akili watakuja kupangusa na pesa watatoa, wameliwa na majibu hawapati. Niliona kijana wangu mmoja yuko kijana anawaita, ametengeneza kitu pale, kawapa watu pesa, wadada wabada wale wazuri wazuri wamekuja, amewapa hela, wanakuja wanamwagia pesa usoni. Na siku hiyo nilimpigia simu, wanamtia na pesa usoni zinadondoka. Sasa wale kanyaboya hawajajua kwamba ile ni kivutio cha wewe kunyanyuka kwenda kumjaza pesa nabii. Na wao hawajajua. Yaani humu kuna vitu vingi sana humu Tanzania kuna wajinga we. Hivi wewe kunifunika funika na hela kichwani, zinadondoka, wanasema zinashuka. Watu wote wanatoka sasa, Kumbe wanafanya hivi, kumbe wanawatega tu, na wao wananyanyuka na wao. Mtu mmoja aliniambia, kanisa moja liko Arusha, ukienda na hela yako kwenye wallet utaiacha madhabahuni na utarudi bila nauli. Akasema sijui yule baba ana nini. Kwa hiyo pesa wakifika wanaziachaga wapi? Au iweke kwenye simu. Ukienda nayo madhabahuni unarudi una pesa. Kwa sababu kuna chuma. Kama huyu ambaye anamwagiwa hela kichwani zinadondoka, alafu watu wanaanza kunyanyuka wote wanaenda kumwagia, na baada hizi anasema hizi sio sadaka. Hizi zilikuwa ni za kumpongeza nabii, alikuwa anatoa unabii. Bado saa ya sadaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Watanzania tuwe macho. Nchi imefilisika na hamjajua kwa nini nchi inafilisika, kwa sababu watu hawatoi sadaka kwenye madhabahu ya kweli. Madhabahu ya kweli ni ile inayohubiri neno la Mungu, sio vitu vingine. Na unapochukua pesa zako ukawapa watu wale ambao hawajatumwa kwa ajili ya kuhubiri neno, ndio imekula kwako, ndio imeondoka moja kwa moja. Imeenda hiyo. Sema imeenda. Watu wamefilisika wapendwa. Unafilisika akili, unafilisika na moyo, unafilisika na rasilimali zinaisha. Lakini siku zinakuja watakunywa pakanga. Wewe zichukue pesa Utafiwa na mkeo, utafiwa na watoto wako. Aidha wewe unaweza ukaugua kansa. Pesa hizi unazoziona hizi, sadaka hizi, kwa sababu watu wengi hawajajua madhara ya kula sadaka. Ukila sadaka zitakutafuna na utapunguziwa umri wa kuishi. Mungu anasema atawapa maji ya uchungu, maji ya msiba. Kwa nini wapewe? Kwa sababu wanatabiri uongo. Hatutakiwi kudanganya mtu kisa tunatafuta faida, kisa tunatafuta heshima, kisa tunatafuta utukufu. Ni lazima tuhubiri kweli, hata kama watu hawatatukubali, lakini wamkubali Mungu ambaye amesema kupitia vinywa vyetu. Na watu waone nguvu za Mungu zikitembea kwenye maisha yao baada ya kuona utukufu wa nje. Utukufu wa Mungu wa nje, kuwa na magari, ukawa na motikadi, unaongozwa na polisi au na walinzi na mabodyguard, hakuwezi kuleta utukufu kwa Mungu. Huo ni utukufu wa kibinadamu. Haleluya. Mstari wa 18. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni neno langu? Mungu anataka watu watie neno lake. Kitabu cha Timotheo, okay, Wakolosai 3:16 anasema, na maneno ya Kristo na yakae kwa wingi mioyoni mwenu ili yaje wafae wakati wa mahitaji. Neno la Mungu ndio litakutoa kwenye kesi. Neno la Mungu ndio litakutoa kwenye janga. Neno la Mungu ndio litakutoa gerezani. Ayayayaya. Neno la Mungu ndio litakutoa hospitali. Neno la Mungu ndio litakutoa kwenye ICU wakati wewe wamekuwekea gesi. Linaletwa neno, linatumwa pale. Unachomoa pale, unaanza kupumua, madaktari wanashangaa. Kaweuka, unasema nimepona. Neno la Mungu litatumwa kwa ajili ya maisha yako. Neno la Mungu litatumwa mpaka kitanda unacholalia. Litafufua ndoa yako, litafufua watoto wako. Neno la Mungu linafanya vitu vikubwa, wapendwa. Mimi ninafanya kazi ya watoto hapa. Ukija unanikuta hapa nimevaa slipa zile sendo. Nacheza na watoto hapa. Nazungumza na watoto, na washikashika kidogo, naongea nao tu, naongea nao. Mimi sifanyi vitu vikubwa, nawasemea tu. Mwanangu naumwa, naumwa, basi Mungu akuponye. Amina. Tayari. Sema tayari. Neno la Mungu ndio linalonenwa juu ya mtu au juu ya mgonjwa, tatizo linaondoka. Na wewe unaweza ukasababisha mabadiliko kwenye familia yako kama unatabiri maneno mazuri ya baraka juu ya watoto wako, watu wa nyumbani mwako na vitu vyako, unavitabiria. Nilisema hivi, nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe. Hakuna nabii mwingine anaweza kutabiri juu ya maisha yako. Ni wewe, utakavyonena ndivyo itakavyokuwa. Maana Mungu analiangalia neno lake alitimize kwako, na wewe lazima uliangalie neno la Mungu linasema nini kwa ajili ya mahitaji yako. Sisi tumeambiwa hatutalala njaa. Ni kweli sio kweli? Mungu amesema hatutashinda njaa wala hatutalala na wala hatutakuwa wagonjwa. Neno la Mungu linasema hivyo. Kwa nini leo uendelee kuwa mgonjwa? Maana yake hujasikia neno la Kristo linalozungumza juu ya uponyaji. Neno la Mungu linazungumza juu ya uponyaji. Na leo utapata uponyaji kwa sababu neno limenenwa juu yako. Neno, sema neno litatenda jambo jipya. Mungu anasema tazama nitafanya jambo jipya. Mwanamume atamlinda, mwanamke atamlinda mwanamume. Unajua huyo mwanamke ni nani anayetenda jambo jipya? Neno lake ndio mwanamke anayetenda jambo. Haleluya. Hamjaelewa bado. Sikiliza. Mungu anasema ni nani atakayesimama katika baraza lake akaliweka neno lake, akalisikia kwanza, alafu akaliweka moyo. Tumeweka vitu, tumeweka matatizo. Yaani unatoka kule unakuja na madeni yako unayaleta kanisani.
Na kama mchungaji hajagusia tatizo lako, yani unatamani umrukie, yani huyu mchungaji hajagusa hata tatizo langu, ina maana huyu sio mtu wa Mungu. Ngoja niende kwa yule anayenitabiria. Ngoja mimi nikwambie, ukisikia mtu anajiita nabii au mtume, kaa mbali naye. Kaa mbali. Siku moja niliona mzee mmoja Mchaga amejenga nyumba yake nzuri ya ghorofa, ana magari na pesa anayo. Kumbe katika wafanyakazi wake wa ndani ndio walikuwa wanapeleka taarifa zake kwa huyo nabii, taarifa za huyo baba. Akajulikana amefiwa na mtoto, amefiwa sijui na baba yake nani. Mfanyakazi wa ndani ndiye anayepeleka taarifa. Kwa hivyo yule mzee wakamfuata manabii wale mawakala wa nabii, wakamwambia, nabii ametutuma nyumbani kwako kwa sababu kuna jini ambalo linamaliza watoto wako. Njoo kwa nabii akwambie mahali jini lilipo. Basi mzee watu anatetemeka, pesa sanayo, mali anazo. Basi kaenda. Alipofika, so ameisha mtonya kila kitu, ameshamwambia. Kaanza sasa, kaanza mbwembwe mbwembwe mbwembwe. Mzee nani wewe hapo? Njoo mbele hapa, Bwana anasema. Mzee watu anatetemeka, karibu mikojo imtoke. Pale kwenye sitting room yako kuna kochi moja kubwa, ndani yake kuna kichupa kina jini. Hey, mzee wa watu, hey. Sasa hivi natuma wafanyakazi wangu waende wakalete hilo kochi. Ndani ya hilo kochi utakuta kichupa. Kumbe kichupa walikuwa nacho, maana si wanavaa majoo makubwa. Kumbe yule bwana wa mwisho aliye na joo la blue la kijani ndiye ana kichu. Chana chana hilo chana. Mzee amesimama pale anatetemeka. Haya, wanachana wanachana wanachana, yeye anaendelea mbwembwe mbwembwe, watu wamekaa wanashangaa waone jini lililoko ndani ya kochi. Hiki hapa mtume. Mzee kapigwa, wakamchania kochi lake, kichupa chao kina damu eti, na jini linakaa kwenye kichupa cha damu. Mzee akatetemeka, hela wakazilamba. Hivi kwani wasikufilisi? Kama wewe hujui neno la Mungu, si watakwambia una kichupa? Wanaozika ilizi za bandia kwenye nyumba za watu, si hawa hawa manabii? Vyote hivi mnavyoviona ni nyakati za mwisho. Nyakati za nini? Watu hawatampenda Mungu na wala hawatamtii Mungu, watatii maneno ya uongo. Ukiona mtu anakutabiria, kaa mbali naye. Sema mimi ndio nabii wa kwanza wa maisha. Jitabirie. Kwani wewe ukasema mimi nitajenga nyumba, Bwana ataniwezesha na mimi nitakuwa na gari. Jitabirie mwenyewe. Kwani mimi nilipataje gari? Niwaambie nilivyopata gari. Niwaambie. Siku moja tulikuwa kwenye baraza la kanisa, tumemaliza ibada. Tulikuwa tukimaliza ibada lazima tukae, maana tuko kama 60 tu wachache. Sasa wakati tumemaliza, binti yangu mmoja akaniuliza, kanaambia, baba, wewe unafundisha masuala ya imani, baisikeli huna, boda boda huna, gari huna, mimi ninaenda Nigeria kwa TB Joshua. Nikamwambia, umefanya vizuri mwanangu, nenda. Ukija kurudi utakuta gari liko, na gari nilikuwa sina, na hela nilikuwa si. Nikasema ukija kurudi utakuta gari mpya hapa. Akaenda.
Alipoenda kwa TB Joshua akamwambia hivi, yule baba uliyemwacha pale Dar es Salaam ndio atakayekuwa na majibu yako, rudi. Akarudi, nikamwambia utaolewa, utatoka Tanga ulikokuwa unafanya kazi na utaajiriwa chuo kikuu. Ikawa hivyo, na akaolewa hivyo hivyo, na leo yuko chuo kikuu. Akakuta gari ninaendesha Vantage Toyota kapya, akasema nimeamini. Nilipoenda kule waliniambia hivi, wewe ndio na majibu. Ikaisha. Nataka nikwambie neno la Mungu likisemwa juu yako ukaliamini, inakuwa. Hata kama litachelewa, lakini Mungu hachelewi kutimiza ahadi yake. Yuko tayari kutimiza ahadi yake kwa ajili yako. Naona kuna watu hapa hawajui chanzo cha matatizo yao ni kwa sababu hawajaliamini neno la Mungu linasema nini. Matatizo yako yataisha leo ukiamini neno la Mungu juu ya tatizo lako. Mimi hata kama napambana na mtu, cha kwanza nasema hivi, uniwezi. Cha kwanza nasema nini? Uniwezi. Hiyo ndio silaha yangu ya nini? Usianze kufikiri sasa nimpigie Samia. Siwazi kama kuna Samia, simuoni mimi Samia. Ninajiona mimi nina nani ndani, kwa sababu neno la Mungu linasema tuliye naye ni mkuu sana kuliko waliye kwao. Kuna mkono wa mwili, kwetu kuna Mungu wa kuokoa na kuponya. Basi huyo Mungu ataniponya na vita vyovyote. Daudi alipoamua kupambana na Goliati, hakuanza kufikiri juu ya chochote, alifikiri juu ya Mungu. Anasema ninakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana. Wana wa Mungu, mkiwa hivyo mtakuwa mashujaa juu ya nchi. Mkiwa hivyo mtazaa mashujaa kwenye nyumba zenu, mtazaa watoto ambao wana akili. Siwezi, sijui itakuwa. Tuna uwezo wa kubadilisha nchi hii kupitia hapa. Wewe unaweza ukafikiri nchi itabadilishwa wapi? Kupitia kwenye madhabahu tunapotamka neno na tunamwambia Mungu. Lazima tumsikizishe Mungu maneno aliyoyaahidi na kumkumbusha juu ya ahadi zake, juu ya taifa la Tanzania, juu ya Watanzania hawa ambao wanaonewa, wanadhulumiwa kama walivyokuwa wanadhulumiwa kule Uyahudi, Israeli. Ndio maana Mungu akamtuma huyu mtu. Kipindi kile kilikuwa kama cha kwetu. Umeme unakatika, hatujui kwa nini. Mvua inyeshe, hatujui kwa nini. Lakini neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakwenda mbele zangu kuomba, kujinyenyekeza na kunitafuta uso wangu, ndipo nitakapowasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Ili mradi wawepo watu ambao wako tayari kujinyenyekeza na kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu wanalijua neno la Mungu linasema nini juu ya mahitaji yao, juu ya nchi. Haleluya. Kwa tunaona hapa Mungu anaahidi kwamba watu hawa hawataki kusikia neno wala kuliweka kwenye mioyo yao. Wanatabiri uongo. Kulikuwa na mama mmoja hapo Dar es Salaam, alikuwa anawapa vitambaa. Ukiingia kwenye ibada lazima uchukue kitambaa kipya. Ina maana kila Jumapili lazima ununue vitambaa 4 kwa wiki. Na wengine walikuwa wanachukua vingi. Kuna cha kulalia kwenye mchago, kuna kingine cha kujifutia uso, kuna kingine cha kumwekea mtoto wake. Kama ana watoto 10 lazima ununue vitambaa 10 vya kuweka. Hakuna kuomba. Pokea kitambaa ambacho kina majibu yako. Amina. Hivi kitambaa kinaweza kikawa na majibu kwa akili yako? Kwa sababu neno linasikika kwenye masikio ya nyama, linasikika mpaka kwenye moyo. Si ni kweli? Sasa moyo ukiamini juu ya kile kilichonenwa tayari sio kitambaa. Kitambaa ni cha kufutia jasho, wapendwa. Kitambaa cha kufutia nini? Sio kinacholeta majibu. Kinacholeta majibu ni neno la Mungu limesikika. Liko moyoni mwako. Litakusaidia wakati una mahitaji yako. Leo unaumwa sijui UTI, sijui nini, sijui ukimwi, mimi nakwambia hivi, hakuna neno gumu lolote asiloliweza la kumshinda Bwana.
Tumeona wangapi hapa wamepona? Kwani tuliwapa nini sisi? Tuliwatamkia uwe mzima kwa jina la Yesu. Akisema amina, maana yake tayari uzima unatembea. Kaamini juu ya uzima, na wewe amini juu ya uzima, juu ya tatizo lako. Mbwera mbwera nyingi, mbwembwe nyingi, wizi tu, wizi mtupu. Kwa akili yako wewe unanunua udongo ambao ni wa kwako, uliutoa kwenye shamba lako, alafu unaenda kuuziwa kijiko. Kama mnatembelea vichwa vile, kama mnatembelea vichwa, hebu tikisa kichwa cha jirani yako, mwambie wewe sonkola hilo ni kichwa. Mbona msonkole huyo na likipara lake? Wewe msonkole. Msonkole na likipara. Hivi akili zimo kichwani kweli? Ajicheke kwanza wewe. Hivi watu wana akili kweli? Au mna maboga? Tunaweza tukafikiri boga, tukafikiri vichwa, kumbe maboga. Kwa Kisukuma boga linaitwaje? Eh? Hebu njoo uniambie vizuri. Eh? Ehe, maliongo. Unafikiri mtu anali kichwa kumbe ni maliongo. Ukilikata lina mambegu mbegu tu. Na huwezi kulila bichi, lazima ulipike. Watanzania tumepigwa. Yaani vichwa vimepigwa kwa sababu hatutaki neno la Mungu, tunataka vitu. Utakuwa na maliongo. Hata mimi niliibiwaga hivyo, unafikiri sijawahi kuibiwa? Ndio maana nakuwa mkali. Na mimi nilitapeliwa hivyo hivyo, ndio maana nakuwaga mkali. Haleluya. Sasa Mungu hapa anaonya taifa la Israeli. Na hawa ni watu wake, ni mboni ya jicho lake. Na anasema wagusaye ninyi, aigusa mboni ya jicho langu. Lakini hakuacha kumtumia nabii Yeremia alionye taifa. Na sisi tunalionya taifa la Tanzania waache kuibiwa. Taifa linafilisika. Nenda pale kwa Kagame, Rwanda. Nani aliwahi kufika Rwanda? Wote hamjawahi kutembea? Eh? Ushafika? Mimi nimeenda. Rwanda ilikuwa ya hovyo. Umaskini umebobea, nyumba za manyasi kila sehemu, barabara hakuna. Wakati wanatawala wale watu wengine wale. Yule bwana alifanya mageuzi. Mageuzi ya makusudi. Unajua na wewe unatakiwa ufanye mageuzi ya makusudi kwenye maisha yako wewe. Juzi amewaambia Wakatoliki walienda kuhiji watu 20,000, akawauliza hivi, hivi mnapoingia kwenye hicho kibanda kuabudu hiyo sanamu, mnaabudu umaskini. Na mimi nimemkubali nikasema kweli wanaabudu umaskini. Kwa sababu wanaenda kwenye lile sanamu la sementi wanalia. Wanasema Bikira Maria utuombee sisi wakosefu, tumekuja mbele zako, tubariki, utuponye. Sementi wamejenga wale Waswahili wajanja wenye akili zao, wanajua wajinga wataenda kutoa hela pale kwenye lile sementi. Na maji yanatoka kwenye miguu, watu wanakinga, wanaoga, wanakunywa, wanasema baraka zinatokea hapa, kumbe ni bomba limepitishwa hapa. Hata kwetu pale Mgana ipo sanamu iko pale, wanaenda kuchotaga maji unayosikia baraka, wanatoaga wapi? Panaitwa Nyakijoga, eti Bikira Maria alishuka pale. Kagame akawaambia hivi, sitaki kuona ujinga na ninaweka wote ndani, kwa sababu mnaabudu umaskini. Huu ni umaskini wa akili, na Watanzania wengi wamekuwa na umaskini wa akili, hawataki kufikiri. Watu 20,000 wakitoa franga za Rwanda 1,000 moja ni sawasawa na milioni 20 franka. Kwa hela za Tanzania, si frank moja hapo ya Rwanda sasa hivi imeshakuwa juu kuliko ya Tanzania. Zamani sisi tukiwa tunaenda Burundi au Rwanda, unabeba, yani ukienda mpakani una shilingi zako 10,000, Wanakupa makaratasi kibao, unajaza kwenye mabo. Sasa hivi noti inafanana na dola za Rwanda. Ni mawazo, kufikiri kusikoweza kufikirika. Ni lazima tubadilishe mentality zetu za namna ya kuwaza na kufikiri. Watanzania tumekuwa wajinga kiasi gani? Hatuamini neno la Mungu ambalo ndio limebeba mafanikio, limebeba ustawi, limebeba majibu. Tunafikiria vitu vya ovyo. Ningependa azaliwe Kagame mwingine hapa Tanzania. Hawa manabii wangefungwa na wengine wangepigwa hata risasi pote ya pote. Na tulisha wahukumu kwamba wapigwe risasi hata ikiwezekana wafe. Unajua, ngoja nikwambie, mtu akikufanya mjinga kila siku, kila siku anakufanya mjinga, alafu wewe uwazi, kwa nini huyu mtu ananifanya mjinga? Mapoyoyo wengi tutawafuta. Nakwambia hivi, kuanzia madhabahu hii tunawafu. Hatuwezi kufilisiwa kila siku, kuibiwa kila siku, kudanganywa kila siku. Neno la Mungu, sema neno la Mungu ndilo lina uhakika, lina ukweli, lina majibu ya mahitaji yangu. Bwana nazungumza na watu fulani, nasema unajua mambo ya imani unayaacha. Ya imani, kwenda kuchukua maji kwenye miguu ya lisanamu, eti unakunywa eti maji ya imani. Kweli? Mungu atusaidie. Mimi na hasira kweli. Tazama, tufani ya Bwana, yani ghadhabu yake imetokea. Ni dhoruba ya kisulisuli itapasuka na kuwaangukia waovu vichwani. Hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Kwa siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa. Weka kidole usome. Sio mimi nikusomea unaniangalia. Wengine mnakujaga hata Biblia hamna. Mnazo Biblia? Kama sio wale wale ukiambiwa maji sawa, mtu sawa, sawa, mti sawa, kinyago sawa. Siku moja kwenye msikiti fulani hapo walienda kuripoti polisi tumeibiwa Mungu. Eti wameibiwa Mungu. Jamaa kaza. Mmeibiwa Mungu, kinyago mmeibiwa. Wewe acha Mungu wao huyo. Hivi Mungu anaweza kuibiwa? Eti Mungu anaweza kuibiwa kwa akili yako? Mungu akikaa moyoni hawezi kuibi. Kwa sababu neno la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe, na sisi ametuumba kwa neno. Mimi hapa nimeletwa kwa neno, sijaja mwenyewe. Ni neno liliniambia nenda.